Ijumaa ya mwanzo, Ijumaa kabla ya hii ya juzi, tulizungumza kidogo na tukafika mahali kwamba tukaambiwa kwamba kule kupumua kwetu ni tasbihi, na tukaambiwa muulizeni Mola wenu kwa nia ambazo ni za kweli na nyoyo zilizo safi, awawezeshe kufunga na kusoma kitabu chake. Tulifika hapo. Wacha tuanzie hapo. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi, sio kama mmeipata hiyo sehemu. Basi Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Anasema fa inna ash-shaqi man hurima ghufrana Allah fi hadha ash-shahri al-azim, kwamba aliye muovu kabisa ni yule aliyenyimwa msamaha wa Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu. Kwamba lao mtu atakuwa amekosa kiwango gani ama ana madhambi kiasi kipi na akakosa msamaha katika huu mwezi, basi atakuwa ni muovu kabisa. Kwamba Mwenyezi Mungu ametoa fursa ya kutusamehe sisi madhambi yetu. Sasa ikitokea mtu, jamani, tokeni kwenye ukuta huko hapo mtalala. Sasa ikitokea mtu kwamba mwezi huu wa Ramadhani hakuweza kusamehewa, basi bila shaka atakuwa ni mtu muovu kupita kiasi. Naam. Wadhkuru biju'ikum wa atshikum fihi jau yaum alqiyama wa atshi. Asema na kumbukeni kwa njaa zenu na kiu chenu katika mwezi huu wa Ramadhani, kiwakumbushe ama viwakumbushe njaa na kiu ya siku ya Kiyama. Kwamba sisi tunapofunga, njaa tunayoisikia na kiu ambayo tunaisikia, basi haya mambo mawili yatukumbushe njaa na kiu itakayokuwepo siku ya Kiyama, kwamba siku ya Kiyama kutakuwa na njaa na kiu ya kupita kiasi. Sasa tuwe tunajikumbusha kwamba Kiyama tutakuwa katika hali gani. Na sisi huku alhamdulillah, hali ya anga kwetu ni nzuri, hicho kiu hatukipati hivyo, hata njaa tutakuta ni. Lakini kuna maeneo ya joto unakuta kwa hakika kama ni kiu, kwa sababu ya joto watu wanatoa jasho nyingi na hali ya anga vile ilivyo, kiu chake unakuta ni kikubwa, na wewe uko katika saumu, huwezi kunywa chochote. Kama ni njaa inakupata pia ni nzito. Saa zingine unakuta mchana unakuwa mrefu kwa masaa, wengine wanafunga karibu masaa 14, muda unakuwa mrefu. Mtu amekula daku kama saa 9 alafu anakwenda kufungua saa 2 za usiku. Unaona mchana unakuwa mrefu. Sasa kwa sehemu kama hizo utahisi hiyo hali. Kwetu kidogo kuna nafuu, lakini kwa kiwango chetu tu tunaambiwa njaa na kiu ambayo tunapata katika mwezi huu zitukumbushe njaa na kiu ya siku ya Kiyama. Wasema watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum wawaqiru kibarakum warhamu sigharakum. Asema na toeni sadaka, wapeni sadaka mafukara wenu na maskini wenu, na muwaheshimu wakubwa zenu na muwahurumie wadogo zenu. Kwamba tunahimizwa tuwape wale ambao wako chini yetu kiuwezo, mafakiri na maskini. Tunaambiwa wametofautiana, fakiri na maskini. Wasema labda fakiri aweza kuwa ni juu kidogo, nafuu. Kuna maskini ambaye hata hajui atakula nini. Kuna huyo ambaye anaweza kupata chochote, anajua anaweza kupata chakula cha usiku. Mwingine hata hajui hata kesho atakula nini, ama hata huo usiku hajui atakula kitu gani. Sasa hawa wote tunaambiwa wale ambao wana uwezo tusiwasahau hawa ambao wako chini yetu. Isitokee hali yao ya umaskini na ufakiri ukawa umewaweka katika hali ngumu na tuna uwezo wa kuwasaidia. Kwa hivyo tunahimizwa hilo. Kisha tunaambiwa pia tuwaheshimu wakubwa zetu, watu waliotuzidi umri.
Kwetu kama Waislamu ni lazima hiyo tuwaheshimu, na inaambiwa hata kwa vyeo waliotuzidi kicheo, labda elimu na kadhalika, hao ni wakubwa kwetu, pia tuwape heshima zao, na walio wadogo zetu tuwahurumie, iwe ni kwa umri, iwe ni kwa hali na mali, tuwe na huruma na wao. Wale ambao hali zao ziko bora, basi wawahurumie walio chini yao. Lakini hapa inatiliwa mkazo zaidi upande wa umri, walio na umri kuwashinda wengine wawahurumie walio chini yao, na wale walio chini kiumri pia wawaheshimu walio watangulia kwa umri. Ndiyo nidhamu ambayo tumewekewa na Uislamu. Wasilu arhamakum wahfadhu alsinatakum waghudhu amma la yahullu an-nadhar ilayhi absarakum wa amma la yahillu al-istimaa ilayhi asma'akum. Asema pia ungeni koo zenu, yani ungeni jamaa zenu, waungeni jamaa zenu wa karibu, familia zetu, wajomba, shangazi, ndugu, tusiwakate, tusiwapuuze, tukawaweka kando. La, tunaambiwa hata kama si Waislamu, mtu ambaye anakuhusu mlete karibu. Lazima uweke ule ukoo uwepo, mahusiano ya kidamu, tunaambiwa tusipuuze. Kwa hivyo tunaambiwa tuunge jamaa zetu wa karibu, tuwaunge na tuhifadhi ndimi zetu. Isitokee tunatumia ndimi zetu, yani maneno tunayoyatoa ni maneno ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu, iwe ni kutukana au kusengenya au kusema uongo au maneno yote ambayo yatakuwa hayafai. Sasa tunaambiwa tuhifadhi ndimi zetu, isitokee tumefunga na tunazungumza tu bila kujali. La, tunaambiwa tukifunga tufunge pia ndimi zetu, tuzichunge zisitoe maneno ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Kisha asema waghudhu amma la yahillu an-nadhar ilayhi, na mjizuie kuangalia yale ambayo sio halali kwenu kuyaangalia. Macho yetu yazuilike, tuyazuie macho yetu kuangalia yale yaliyo haramu, iwe ni nje moja kwa moja au ni kupitia kwenye vyombo hivi, maana kuna mengi tu ya haramu tunakutana nayo. Tujizuie. Huko nje kuna haramu nyingi tu, macho yetu lazima tuyazuie. Kwa hivyo tuyachunge macho yetu yasiangalie yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuharamishia kuyaangalia. Na pia anasema na masikio yetu tuyazuie kusikiza tuliyokatazwa, yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuharamishia kuyasikiza pia tujiepushe. Iwe ni mtu anakuletea mambo ya kusengenya, iwe ni mambo ya muziki, iwe ni mambo ambayo hayatakikani kuyasikia, pia tunaambiwa tujizuie. Kwa hivyo kufunga tunaona sio kula na kunywa tu, bali mambo haya yote lazima tuyaweke katika saumu zetu, na hapo ndio saumu zitakuwa na thamani. Lakini tukiwa tutafunga tu kujizuia kula na kunywa, na haya mengine yote tunayafanya, itakuwa ni saumu ambayo haina thamani wala haitotufikisha pale ambapo palipokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tuachie hapo. Mwenyezi Mungu akituruzuku fursa, tutaendelea na sehemu nyingine insha Allah. Walhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad.
Nimejifunza kwamba katika mwezi wa Ramadhani sio kufunga kula na kunywa tu, pia tujiepushe na ile mambo haramu. Nasema kwamba ile siku ya kiyama vitu zenye tutakuwa tunaadhibiwa ni vitu zenye tulikuwa tunasikia yani kwa kutumia masikio yetu, macho, midomo, mikono, yani kwamba vinashika vitu haramu, tunaangalia mambo haramu, ama tunasikia mambo haramu, kwamba ile katika huu mwezi tujiepushe nayo. Hiyo ndio nimejifunza.
Mimi nimejifunza kuwa hii nini hii judgment na kiu yenye itakuja kwa hii mwezi mtukufu ni ile maandalizi ya ile Day of Judgment, ile mangumi yenye itakuwa vipi huko, sijui itakuwa vipi. Wassalamu alaikum.
Tunaandaliwa polepole.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad.
Kuna swali.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kuna swali.
Swali
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hapo hivyo umesema kwamba mtu mwenye asamehewi hii mwezi wa Ramadhani atakuwa mtenda dhambi sana. So utajuaje umesamehewa dhambi zako hii mwezi?
kati yetu nani hajasamehewa? Lakini labda mtu anaweza kuona kwa ishara. Unaweza kumkuta mtu muovu ambapo hata mwezi wa Ramadhani habadilishi tabia zake.
Naam.
Tumeingia mwezi wa Ramadhani, labda alikuwa na tabia mbaya mbaya fulani, kama ni pombe, sijui ni miraa, ni nini, yeye hajawacha, anaendelea nayo tu. Kuna watu hata mwezi wa Ramadhani anakula na ni Muislamu, anafanya mambo yake bila ya kujali. Sasa unatarajia vipi mtu kama atakuwa amesamehewa? Na kuna watu waovu kweli, lakini akiingia mwezi wa Ramadhani anaweka kila kitu kando. Unamshangaa huyu ndio ule alikuwa mlevi, alikuwa hivi, lakini mwezi wa Ramadhani unamuona huyu ametupa kila kitu, anashika ibada. Lakini kuna mwingine anajiwachilia tu, mwezi wa Ramadhani umeingia, lakini yeye bado ndio yule yule mlikuwa mnamuona kabla, na ndio huyu hivyo hivyo anaendelea. Sasa huyu inaweza kuwa ni ishara kwamba huyu hatumuoni, maana hajataka huo msamaha, bado anaendelea na tabia zake tu ambazo Mwenyezi Mungu hazitaki. Labda kwa